Kwanza niseme tu kwamba kauli hii ya mkuu wa mkoa ni kauli ya hatari, kwa sababu hana mamlaka hayo ya kuamrisha batalioni nzima, brigedi nzima ya jeshi itoke iende barabarani, kwa sababu amesema wanajeshi watakuwa 5,000, hiyo ni brigedi nzima. Hana hayo mamlaka kwa mujibu wa katiba ya nchi. Yeye sio amiri jeshi mkuu wa kuweza kuagiza majeshi yetu yaingie barabarani. Sisi tutakapoandika barua kujulisha rasmi jeshi la polisi kwamba maandamano yetu yatakuwa wapi, kwa sababu lazima tutawaonyesha njia. Tunategemea kwamba tarehe 23 jeshi likafanye usafi kwenye hayo maeneo tutakayoandamana tarehe 24, na sisi tutashirikiana nao, tutawapa ushirikiano, tutawaambia wanachama wetu wakalisaidie jeshi kufanya usafi ili tukaandamane kwenye njia na barabara iliyo safi tarehe 24.
Chama kinatangaza maandamano ya amani ya kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania.